Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto unafunga nywele. Nywele hizo zinaweza zikawa ni ndefu ama zimefikia ukubwa fulani, sasa ukawa umezifunga katika mazingira yale ya njozi, itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini? Hii huwa ni ishara ya kuwepo kwa jambo ambalo kimsingi linaweza likakukumba. Jambo hilo linaweza likawa ni la kimwili ama tunasema likahusisha mazingira yako ya mwili. Inaweza ikawa ni masuala mazima ya kiafya, ama inaweza ikawa ni masuala mazima ya ugomvi ama vitu mbalimbali ambavyo kimsingi vitaulazimu mwili wako uingie katika jambo hilo ama kuingia katika mazingira fulani. Inaweza ikawa ya kupambana na vitu vya namna hiyo. Pia zinaweza zikawa ni changamoto ambazo zikahusisha kupigana kwako kimwili, lakini pia hata katika hali ya akili ni kwamba kuna kitu ambacho kimsingi kinaweza kikatokea kikakusumbua ama kikakupa utata fulani ambao kimsingi akili yako ikaweza kutumika zaidi katika namna gani ya kutatua au namna gani ya kuweza kumalizana na shida ambazo zinakuwa zimejitokeza. Kwa hiyo hii inaweza ikakufanya utumie akili yako kubwa, lakini pia wakati mwingine uingie hata katika mapambano ambayo yatahusisha na mwili wako binafsi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza likajitokeza pindi ambapo unaweza ukawa umepitiwa na mazingira ya njozi kama hii. Kwa hiyo yakupaswa uweze kuwa makini na mazingira yako. Pengine jambo hilo linaweza likawa linatokana na mazingira, ama jambo hilo linaweza likawa linatokana na watu ama vitu vya namna fulani ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vimeibuka katika mfumo wa maisha yako, vikawa vinaashiria kwamba kuna jambo ambalo linakuhitaji wewe uweze kuingia huko, utumie akili yako ama mwili wako katika hali ya kupambana nalo ama katika hali ya kukinzana nalo. Kwa hiyo inategemea na mazingira ambayo pengine yatakuwa yamejitokeza katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini, lakini pia mtangulize Mungu ili aweze kuepusha mambo yote ambayo kimsingi yanaweza yakawa na uovu ndani yake ama yakaashiria kuweza kuteketeza kitu ambacho kipo ndani yako ama kitu ambacho kimsingi unacho. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba pengine maamuzi ambayo umeyachukua ni maamuzi yenye kuleta aibu, ama tunasema umefanya maamuzi ambayo umeyachukulia matendo yenye kuleta aibu. Pengine unaweza ukawa umeamua maamuzi ambayo kimsingi si salama, ama tunasema ni maamuzi maovu, ama tunasema maamuzi hayo ambayo umeyachukua na kuamua kuyafanyia kazi kimsingi yanakuwa ni yenye kuaibisha na wala sio kujenga. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hilo, lakini pia angalia ni wapi ambapo kimsingi panaweza pakawa na utata katika maamuzi yako. Lakini pia ni vizuri kuzingatia wakati mwingine, kabla hujaweza kuchukua maamuzi, ni vyema kuweza kuchunguza ama kutafakari kwa kina, ndipo uchukue maamuzi, kwa sababu ukichukua maamuzi kwa kukurupuka, hii inaweza ikakugharimu, lakini pia inaweza ikakuweka katika hali ya utata. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha kwamba unajaribu ama unatengeneza mazingira ambayo ukichukua maamuzi yako basi yawe ni maamuzi sahihi, lakini pia uenende katika njia ambayo kimsingi pia itampendeza Mungu, lakini pia ufanye vitu ambavyo kimsingi vitakuwa sio vya makwazo kwa watu wengine ama vyenye kuleta aibu katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa kutotosheka, lakini yakupaswa uweze kuwa makini pia kutafakari ya kwamba kwa nini hautosheki na mfumo wa maisha ulionayo, ama kwa nini huridhiki na kile kitu ambacho unacho katika mfumo wa maisha yako. Je, ni kwa nini unahitaji zaidi ya kile kitu ambacho unakipata? Je, kuna sababu gani ya wewe kuwa na tamaa ya vitu vingine ambavyo kimsingi wewe kama wewe vipo ambavyo vinakuwezesha wewe kuendeleza mfumo wa maisha yako, lakini bado inaashiria kwamba ni mtu ambaye hujatosheka, bado unatamani na vingine zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sio zuri, ni jambo ambalo litakuweka hatarini, kwa sababu tamaa mbele, mauti nyuma. Wengi ambao kimsingi wamekuwa wakiitanguliza tamaa ama tunasema wakifuata tamaa zao, basi wamejikuta wakidumbukia katika njia zisizokuwa sahihi, ama tunasema wamejikuta wakiingia katika njia ambazo mwisho wa siku wanapotea kabisa. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini dhidi ya matarajio ambayo kimsingi pengine unayo ama vitu ambavyo unatamani. Kama kuna uwezekano kabisa ya kwamba unacho kitu ambacho kinakuwezesha kuendeleza mfumo wako wa maisha kama kawaida, ama unaishi na kuendeleza maisha yako kama kawaida, haina haja ya kuendelea kuwa na tamaa na vitu vingine ambavyo kimsingi mwisho wa siku vinaweza vikakudumbukiza kwenye njia ya uovu ama njia ambayo ukaja kupotea kabisa. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa jambo ambalo linakufanya wewe usijisikie kuwa huru, na hii inawezekana ni kitu ambacho Inaambatana na mazingira yale ya kukosea, ama kuna jambo ambalo kimsingi halipo sawa katika mfumo wa maisha yako, hivyo pengine unaogopa kukosea tena, ama umekuwa na uoga mwingi katika hali ya kufanya kitu fulani ama kuamua maamuzi fulani. Kwa hiyo yakupasa pia uweze kuwa makini, lakini pia ni vyema kumshirikisha Mungu dhidi ya maamuzi ambayo utayafanya. Lakini pia kama unajua pengine umekosea, pengine umemkosea mwenzio, ama umewakosea watu fulani, ama umekosea katika mazingira namna fulani, basi ni vizuri kuhakikisha unarekebisha makosa ambayo kimsingi yamejitokeza ama ambayo umeyafanya, ama tunasema unaomba hata samahani kwa wale ambao kimsingi umewakosea, ama unajaribu kuweza kukaa nao na kuongea nao ili muweze kumaliza tofauti ambazo zipo, na hii inaweza ikakufanya kuweza kuwa mtu bora, lakini pia mkaendelea na mahusiano yenu kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo usijisikie hali ya kutokuwa huru na mazingira fulani, kwa sababu hii inaweza ikakukwamisha kwenye mambo mengi, lakini pia inaweza ikakufanya usiwe ni mtu ambaye kimsingi utafanya vitu vya muhimu na vya msingi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kama unajua kuna kitu ambacho ni kama makosa ama umekosea, basi ni vyema kama ni mtu basi nenda kaonane naye muweze kumaliza tofauti, ama muombe msamaha. Lakini pia kama ni kwa mazingira yako kuna jambo ambalo umekosea, basi kupaswa wewe binafsi uchukue hatua, lakini pia uweze kuangalia ni kivipi unaweza kurekebisha makosa yasiweze kujirudia tena, kwa sababu ukirudia makosa hii inaweza ikakupoteza kwenye mstari ambao kimsingi unakuwa ni mzuri, ama tunasema inaweza ikakupoteza kwenye njia. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba huu sio muda wa kuweza kuficha mambo. Kama unajua kabisa kuna hatua imefikia, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, ama vitu vinavyoendelea ndivyo sivyo, basi haina haja ya kushikilia hiyo siri ambayo kimsingi unaamini ya kwamba ukiitoa utaweza kudhurika, ama unaamini ya kwamba ukitoa siri hiyo utaweza kuharibikiwa. Ni wakati ambao inatakiwa usiweze kushikilia mambo. Kama unajua kuna mtu anakuumiza, ama kama unajua kuna mtu pengine anasababisha jambo baya kuhusiana na wewe ama mfumo wa maisha yako, ni vyema ukaweza kumwambia, usimfiche, kwa sababu ukiendelea kuficha utakayeumia ni wewe, lakini pia yeye pengine akawa anaendelea kufanya makosa hayo ya kuendelea kukosea wewe. Kwa hiyo ni vyema ukamwambia, ukamweka wazi. Hii ni kitu ambayo pia itakufanya wewe kuweza kuwa huru, lakini pia itakufanya kujisikia hali ya kupungukiwa na mzigo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri ukamwambia ukweli halisia, lakini pia ni vizuri ukaweza kumshirikisha ya kwamba kitu ambacho unakifanya kwa upande wangu sio kizuri, ama jambo ambalo unalifanya sio zuri. Kwa hiyo huu sio wakati ama sio muda sahihi wa kuendelea kuficha siri ambazo kimsingi zinaweza zikawa na uovu ndani yake, kwa sababu ni jambo ambalo linakuwa ni la kumchukiza Mungu pindi ambapo unashiriki katika hali ya kutunza siri iliyobeba uovu. Moyo wako unazidi kuuchafua, ama tunasema moyo wako unazidi kuwekea malimbikizo ambayo mwisho wa siku yatakuja kukutesa wewe mwenyewe baadaye, lakini pia yatakuja kukufanya ushindwe kuweza kuzipata baraka ambazo kimsingi Mungu pengine ameziweka katika njia yako, na hii ni kwa sababu umebeba siri zenye uovu, ama tunasema siri ambazo zinakuwa na dhambi ndani yake. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwepo kwa jambo ambalo kimsingi linaweza likawa na usumbufu, na hili linatokana na mazingira yale ya watu, kitu ambacho inatakiwa uweze kukifanya. Basi ukigundua kwamba pengine kuna watu fulani ama kuna mazingira fulani yanayosababishwa na watu kuweza kukuletea wewe usumbufu, ni vyema ukaweza kumkabili mtu husika ya kwamba jambo ambalo unalifanya pengine linaniletea mimi usumbufu, ukamwambia ukweli. Lakini kama hatosikia na ataendelea, basi haina shida, ni vyema wewe mwenyewe ukaamua kubadilisha mazingira ama ukaamua kuchukua hatua za kuondoka katika hayo mazingira, kwa sababu si vizuri kuendelea kushindana na watu. Hii inaweza ikakupotezea muda wako, lakini pia na nguvu yako kubwa. Ni vyema ukamtanguliza Mungu mbele katika kitu ambacho unakifanya, lakini pia ni vyema ukaendelea kupambania vitu vyako ambavyo vinakuwa ni vya msingi ama vyenye kujenga msimamo wa maisha yako. Kuendelea kupambana na watu ni kitu ambacho hakitokusaidia wala hakitokufikisha popote, bali utakuwa unapoteza muda, lakini pia na nguvu kubwa ambayo kimsingi unakuwa umewekeza kwa ajili ya kupambana na watu, za kufuatilia watu ambao kimsingi mwisho wa siku hawatakuwa na mchango katika maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuweza kumtanguliza Mungu katika mambo tofauti ambayo unayafanya, lakini ukiona kwamba pengine huyo mtu ameng'ang'ania na anaendelea kukusumbua ama anaendelea kukuletea usumbufu ama anatengeneza mazingira ya wewe kukwama na vitu kama hivyo, Mwachie mazingira yake, ama ondoka hapo, ama kabisa, ili wewe uishi vizuri, lakini pia uendelee kubaki na amani ya moyo ambayo kimsingi itakufanya uendelee pia hata kumtukuza Mungu ambaye kimsingi atakuweka salama katika mazingira mengi, lakini pia atakufanya uweze kupiga hatua za tofauti. Lakini pia huu ni wakati na muda sahihi wa kuweza kufanya mabadiliko pindi ambapo unaona njozi kama hii imejitokeza kwenye mazingira yale ya ndoto, basi ni wakati ambao inatakiwa uweze kufanya mabadiliko kwa namna fulani. Kama unajua kuna mazingira ambayo hayako sawa, ama kuna vitu ambavyo kimsingi huvifanyi katika hali ya usahihi, ama una matendo ambayo kimsingi sio mazuri, basi ni wakati wa kuhakikisha unajirekebisha ama unajipangilia ili uwe ni mtu ambaye utakuwa na msimamo katika maisha, lakini pia ufate mstari ambao kimsingi Mungu atakuwa amekuandalia njia yako ya wewe kuweza kuyafikia mafanikio yako, lakini pia Mungu kule ambako atakuwa anahitaji wewe uweze kuelekea. Kwa hiyo ni wakati ambao inatakiwa uweze kufanya mabadiliko ambayo yatakuwa na mtazamo chanya kwenye maisha yako na kuweza kuleta vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni faida ama manufaa ya hapo baadaye. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara Umekuwa ukiota mazingira ya namna hiyo ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.